Wanaimaya wote wananitambua kuwa mimi ndiye chifu wa umbea ndani ya hii himaya. Na kuhusu hizo taarifa aliniambia Kijiti, nilikutana naye kipindi anatoka msituni kutafuta dawa. Mtabiri, acha mimi niende, tutaonana baadaye. Mama, taarifa. Lakini taarifa za leo kidogo zina utofauti, kwa maana zina uchachu uchachu ndani yake. Pia ni taarifa za umbea. Si unajua tena mimi ndio chifu wa umbea ndani ya hii himaya.
Kutoka wapi tena hizo taarifa?
Kipindi nipo matembezini kwenye himaya, nilikutana na mpwa wake mtabiri ambaye ni Kijiti, na amenipa taarifa ya kuwa mtabiri alivamiwa na yule muuaji, na kipindi anahitaji kumzuru alitokea Babu Kipe na ndiye aliweza kumsaidia.
Oh, ni jambo zuri alilofanya Babu Kipe. Anastahili pongezi.
Unachokisema ni cha kweli mama.
Na tena nitakupa zawadi umpelekee kama pongezi kwa ajili alichokifanya kumsaidia mtabiri.
Sawa, lakini ninachojiuliza ni muda mrefu sana sijamuona maana.
Maana ametoka kidogo, amerudi katika himaya yao, kwani baba yake ni mgonjwa, ila atarudi hivi karibuni.
Mjomba.
Asante sana mjomba. Mjomba, Kijiti, hivi ni wewe ndiyo ulienda kumwambia Kitego kuwa muuaji alikuja nyumbani kwangu na kutaka kuniua?
Ndiyo mjomba. Wakati narudi kuchukua dawa nilikutana na Kitego. Aliniuliza juu ya hali yako. Sikuwa na budi kutomwambia. Nilimwambia.
Naomba unisikilize kwa makini. Mwisho leo iwe mwisho na mwanzo leo kuzungumza chochote kile ambacho kitaendelea dhidi yangu. Mimi ndiyo nitatoa majukumu ama mamlaka kwa lolote litakalonipata. Wewe umwambie nani, taarifa umpatie nani, na sio kujichukulia wewe maamuzi ya kumwambia kila mtu ndani ya himaya hii. Mjomba, umekuwa sawa, lakini usifikie kuzungumza mambo ambayo hayakuhusu.
Sawa mjomba, nimekuelewa. Ila Kitego si mlinzi wa mama na himaya nzima. Kwa hiyo sikuona vibaya kumwambia juu ya matatizo yaliyokukuta.
Hata kama akawa mlinzi, Lakini haya ni mambo yangu mimi. Sikia nikwambie. Naomba usimwambie mtu yoyote juu ya mambo yangu mimi. Mimi ndiyo nitatoa idhini umwambie fulani, lakini sio wewe mjomba kuzungumza kwa kila mtu, kumwambia kila unayemhitaji wewe kumwambia. Sasa basi, nadhani kupitia maneno yangu itakuwa umenielewa.
Sawa mjomba, nimekuelewa. Nilikuwa naomba niende.
Shapasahau tayari. Na hii yote kutokana na kichwa changu kina mambo mengi. Inatakiwa hizi taarifa ambazo zimejaa kichwani kwangu inatakiwa nisipunguze, maana zinaniumiza sana kichwa. Nishapakumbuka. Na kwa kuwa nishapakumbuka, inatakiwa nisitembee kwa miguu tena, maana nitauchosha mwili.
Zonge,
Imara.
karibu. Karibu sana mama Malkia wa himaya ya Zonge, mtoto mtukufu wa chifu katika himaya ya Zonge. Karibu sana. Tena karibu katika kigoda tukufu cha asili kwa ajili yako.
Usijali mtabiri, mimi wala sio mkaaji. Nipo tu katika mizunguko yangu ya kuwatembelea wanaimaya wangu kwa ajili ya kuwajulia hali. Vipi wewe mtabiri? Maana Kitego aliniletea taarifa kuwa ulivamiwa na muuaji na alitaka kukuua, ila Babu Kipe alikusaidia. Vipi, hizi taarifa zina ukweli juu yake?
Ni kweli Malkia mtukufu wa himaya ya Zonge, hizo taarifa ni za ukweli kabisa. Kweli muuaji alifika mpaka hapa nyumbani, lakini kabla hajanizuru kunifanya chochote kile, ndipo akatokea Babu Kipe na ndipo nikapata msaada. Kama isingekuwa Babu Kipe, mpaka sasa hivi ingekuwa duniani sipo. Basi ningeweza kugeuzwa tu jina, ningeitwa marehemu.
Pole sana mtabiri, ila kuhusu hilo swala la muuaji nitalifanyia kazi, maana anawapa wakati mgumu sana wanaimaya wangu.
Sawa mama mtukufu wa himaya ya Zonge, ila nashukuru kwa kusikia maneno hayo, huwa utafanyia kazi juu ya swala la muuaji.
Chikala wengi niye na ndugu zangu, chikala wengi sambi na bule chino niona na mbaya oh wabaya hao. Chikala wengi niye na ndugu zangu, Chikala wengi sambi na bule chinu uniona na mbaya o wabaya o.
Zonge,
Imara, karibu karibu rafiki yangu, jisikie kama upo nyumbani.
niite Kitego, ila ukipenda niite chifu wa kukusanya habari na kusambaza habari. Babu Kipe, ni muda mrefu sana umepita, hatimaye leo tumeonana tena. Kumbe unaishi hapa? Mimi nilikuwa sijui, nilikuwa napita tu njia.
Hapo nyuma nilikwambia kijana wangu kuwa macho yako hayawezi akatizama mbele ya paji lako la uso au kutizama nyuma ya kisogo chako.
Babu Kipe, kwani usemi unamaanishaga nini? Mbona kama sielewi, unaniweka katika fumbo tu.
Kijana wangu, we bado mdogo sana, ila ukikua utajua yote.
Sawa, lakini nilikuwa nahitaji kujua vitu vingi sana kutoka kwako, ila lengo lilonileta hapa ni kuhusiana na zawadi. Mama amenipa zawadi ili nikuletee kama pongezi ya wewe kumwokoa mtabiri. Babu Kipe, kumbe ni shujaa sana kweli. Nimeamini kuwa ng'ombe atazeeka mwili, lakini hawezi kuzeeka maini. Nakuomba pokee.
Asante kijana wangu, na nenda ukamfikishie taarifa mama kuwa zawadi alionipa imenifikia. Nashukuru sana. Karibu tena Kitego.
Kimbo, taarifa.
Zoti, inavyoonekana siku za nyuma zilizopita yule muuaji alivamia ndani ya himaya na kutaka kumuua mtu mmoja ambaye ni mtabiri wa himaya, lakini kuna mtu alijitokeza na kumsaidia.
Ni mtu gani huyo alijitokeza na kuja kutoa msaada?
Mimi simjui, ila atambulika kwa jina Babu Kipe.
Babu Kipe. Kimbo, ili jambo unatakiwa ulifuatilie, pia ulichunguze kwa umakini sana, na huyo mtu unahitaji kumjua, asije akawa ni mtu ambaye anatoka katika himaya yetu ya Makole.
Sawa Zoti, nitalifanyia kazi.
Nadhani tutakuwa tumeelewana.